Ninachokiamini kinangeukia na ninachokitaka kinanikimbia. Mambo vice versa yaeleweki, mapenzi bila pesa ndo hayasomeki.
Ha? Wewe tena umefuata nini hapo?
Bima, nimetambua makosa yangu ndio maana nimerudi kwako.
Yaani wewe leo hii umerudi kwangu mimi tena? Kitu gani ulichokisahau mimi kwangu wewe?
Bima, tambua mimi ni mkeo.
Wewe mke wangu mimi? Yaani mimi ningekuwa mume wako usingeweza kunizalisha kiasi kile. Yaani ulinikataa mbele za watu barabarani ukasema sina kitu. Yaani sina chochote kile cha kufanya wewe uwe na mimi. Leo hii unadai kwamba turudiane mimi na wewe?
Bima, natambua makosa yangu, naomba nisamehe. Sam alinishawishi na vipesa na mimi nikashawishika. Naomba nisamehe mume wangu.
Sam alikushawishi na pesa ukashawishika na Sam. Leo hii Bima ni yule uliyemwacha bado hana pesa. Ana chochote kile cha kukushawishi wewe urudi kwangu. Kwa hiyo lengo lako yani sijaelewa hapo, nieleweshe kwanza wewe mwanamke.
Bima, naomba nisamehe. Tambua mimi ni mkeo na nimekuja tulee mimba.
Wewe koma wewe. Na wewe nikawa mumeo mimi wewe. Shetani kasoro mapembe wewe. Tena achana na mimi kabisa nikwambie wewe mwanamke.
Bima, ni haki yako kuyazungumza yote hayo. Lakini kilichonileta hapa, lengo la mimi kuja hapa ni mimba. Naomba tulee hii mimba.
Sikia nikueleze. Siwezi kuikataa mimba. Huenda kweli ni damu yangu hiyo. Ila hiyo mimba nasubiri mpaka siku wakati tutakapojifungua nione picha ya mtoto kama kweli ni damu yangu au damu ya huyo Sam.
Sikia Martha, mi bado nakuhitaji na nimekuja hapa tuyajenge haya mambo. Naomba tusahau yaliyopita, tugange yajayo.
Na kweli yajayo yanafurahisha. Hivi wewe una akili timamu au zipo sawa sawa? Nimeshakwambia hivi, sikuhitaji. Mi mapenzi na wewe yalishaisha tena zamani sana, sio kwa sasa hivi. Mi na wewe eti leo hii inasikika mimi nipo na wewe Sam.
Masa, najua una hasira sana na mimi. Ni kweli yale yalitokea kitambo sana, na sasa hivi niko mwenyewe, nimekaa nimefikiria, nikaona nirudi kwako mpenzi wangu, maana wewe ndo tunayeendana na mimi. Kweli nimerukaruka, zile ni tamaa tu za dunia. Nakuomba unisamehe.
Wewe unanichekesha kwanza, alafu juu unanifurahisha. Eti naomba unisamehe. Kwa kipi nimekuuliza? Hivi huyo mwanamke wako uliyekuwa unaishi naye hakutoshelezi? Ila mpaka Masa au mpaka mimi hapa. Wewe nimeshakwambia sikutaki, na mapenzi na wewe mimi na wewe yalishakwisha. Sihitaji tena mapenzi na wewe. Alafu isitoshe kitu kingine, wewe si ulioa? Afu ulioa mke wa mtu. Leo hii unakuja eti Masa naomba unisamehe. Nikusamehe kwa kipi? Labda kipi chenye nimeona kizuri kwako na chenye kinanifurahisha mimi mpaka nikakusamehe wewe? Wewe ni mme wa mtu na ulioa mke wa mtu, afu mwanaume una aibu wewe. Si unajionaje? Afu jamii mimi nionaje? Alafu hata wazazi wangu mimi nitawashangaza kiukweli. Leo mimi nakuja kuolewa na wewe au naishi na wewe. Wewe si ulioa? Unachohitaji kwangu ni nini? Kwanza nikwambie, nishapata mwanaume mwingine. Usichokijua nina mahusiano mapya na huyo mwanaume nampenda sana. Upendo wako nishasahau.
Unaelewa? Ila hiyo mimba nitakuwa nayo bega kwa bega, kwa chochote kitakachotokea nipigie simu.
Kwani unahesabu tu mabaya? Ina maana hakuna jema hata moja nimewahi fanya maishani mwako?
Kwa hiyo wewe malipo ya mema ni mabaya, si ndio? Kwa hiyo kwa kuwa umenifanyia mazuri ndio kwa ulichape na lile pigo sasa univuruge kabisa ubongo.
Hapana Bima.
Sasa
Tambua mimi nina kiumbe chako. Nimekuja hapa, naomba unisamehe. Tulee mimba.
Yaani mimba. Mimba. Kila wakati mimba. Hiyo mimba sijakuweza kwa tailea mimba hiyo. Mimi nimesema kwamba siwezi kukulea wewe, ila mimba nitailea. Alafu usichokijua sasa, siku zote mtaka vyote kwa pupa, kamwe hawezi pata yote. Kama uliweza kuniacha mumeo wa ndoa ukaenda huko ulikopenda wewe, leo hii unataka mimi na wewe turudiane tena? Alafu nilikuomba msamaha sana wakati ule, ila haukutaka kunisikiliza kwa lolote lile. Leo hii unataka mimi na wewe turudiane kwa misingi ipi?
Kwa hiyo upo tayari mimi niwe na tangatanga mtaani na hii mimba?
Yaani Ikupa, hayo ndio malipo ya mavuno yako. Yote hayo uliyataka wewe. Laiti ungecontrol hisia zako, sidhani kama leo angekuwepo yote haya hapa.
Hilo tu.
Masa, jua hakuna mkamilifu kwenye hii dunia. Na isitoshe yule mwanamke sio kwamba nilioa, yule mwanamke nilikuwa nakaa naye tu kufuatana na tamaa zangu. Nikakuona kama wewe hauna thamani. Lakini nimeshajua thamani yako. Na kuniambia mimi una mahusiano mapya. Mimi mahusiano mapya kwako hayanihusu. Mimi bado nakuhitaji sana Masa. Yaani niko tayari kwa lolote lile. Yaani unifanye spare tire, unifanye nini? Yaani chochote utakachoamua ukifanya, mimi nitakuwa tayari. Yaani
Nicheke kwanza. Kuwa spare tire kwangu.
Ndio kwako Masa, unafikiri kwa nani? Yaani mimi bila wewe sasa hivi siwezi. Yaani mimi siwezi. Yaani sina ujanja. Yaani nimelukaluka lakini nimeshindwa. Wewe ndio kila kitu kwangu Masa. Nakuomba.
Kwanza nilikuwa nina stress toka asubuhi. Ulipokuja umenichekesha. Nimefurahi sana.
Mimi naomba tu nikusaidie kitu kimoja. Rudi tu kwa Sam kaendelee na maisha.
Bima, samehe babangu. Nimekosa.
Hapana Ikupa. Mimi siwezi kukusamehe, siwezi.
Bado nakuhitaji Bima. Nakupenda.
Ikupa, acha unafiki. Tena acha unafiki, hata Mungu anakuona. Kuwa na huruma. Unaelewa? Mimi nikushauri kitu kimoja. Mimi mimba nitailea. Narudia tena kwa mara nyingine, mimba nitailea. Naomba urudi nyumbani kwa Sam.
Mimi siwezi nikaruhusu Sam alee mimba ambayo sio ya kwake wakati baba wa mtoto upo. Siwezi. Yaani mimba ni ya kwako, niruhusu alee Sam, siwezi. Ndio maana nimerudi. Naomba unisamehe.
Yaani wamekugeuza geuza huko wewe, wamekusanzua. Yaani wamekufanya wanavyotaka wao. Afu leo hii mimi nilale chumba tena kimoja na wewe. Hilo sawa Ikupa. Na ndio maana niko tayari kulea tu mimba, sio kuishi na wewe. Unanielewa?
Nimekwambia sikutaki, sikupendi, sikuhitaji. Mimi kwenye nafasi ya moyo wangu nishatoka. Alafu usichokijua, sikuhitaji, sikupendi. Alafu kuwa na wanaume wawili siwezi. Nimeshakwambia hivi, sikutaki. Mahusiano nilionayo yananitosha. Kwanza ondoka, unaniletea kichefuchefu ninapokuona hivi. Toka. Toka kwetu. Sikutaki tena, iwe mara ya kwanza na mara ya mwisho kuja hapa. Marufuku kuja nyumbani. Unakuja unaleta leta tu ujinga ujinga wako eti nakupenda nakupenda. Nenda kaimarishe mahusiano yako ulionayo.
Sawa Masa, najua umenifukuza kwenu. Ila naomba nafasi ya pili kwako.
Nafasi nishakwambia zimeshaisha.
Pamoja na hasira zako zote, naomba unifikirie.
Nenda. Nenda bwana.
Nitarudi tena kwa wakati ujao.
Siwezi kukufikiria, kukufikiria wewe alipo. Hebu nenda bwana wewe.
Sawa.
Kwanza unanichelewesha hapa, nina kazi nyingi za kufanya. Sina muda wa kubaki kuongeongea tu na wewe hapa. Nenda huko.
Sawa, nashukuru.
Nenda bwana, nenda.
Mahusiano, mahusiano. Kunichelewesha tu kazi zangu kwenda huko.
Naomba uende.
Naomba nisamehe mwenzio jamani.
Niache bwana. Sasa wewe tumikia faida ya ulichokipanda.
Bima, please, naomba nisamehe. Bima. Bima. Jamani, Bima. Wewe Bima wewe. Wewe Bima. Wewe Bima wewe.
Ninachokiamini kinangeukia na ninachokitaka kinanikimbia. Mambo vice versa yaeleweki, mapenzi bila pesa ndo hayasomeki.
Wanangu, nimewaita hapa, tunataka tufanye kikao kidogo. Blanda yuko wapi? Mbona simuoni? We Blanda!
Abe!
Mbona kaa ndani nini? Simekwambia kuna kikao huku. Mbona tutokeje na suruali kachukua kitenge kule? Mnatia tia aibu hapa. Tunamuita anatoka na suruali. Mtu mwanamke unavaa suruali mbele ya watu. Kaeni hapo. Nataka msikilize dada yenu. Amekuja hapa na matatizo. Kwa hiyo nimeona tufanye kikao kidogo na nyie mkiwepo msikilize dada yenu anayozungumza. Mnanielewa?
Ndio.
Ehe, Ikupa mwanangu. Nimewaita na wadogo zako hapa, tumeona tusikilize.
Abe mama.
Una shida gani mwanangu?
Mama, nimerudi hapa mimi na mwenzangu tumelumbana. Kaamua kunifukuza, ndio maana nimerudi pako.
Mmegombana? Yaani mmegombaneje yani? Nini shida nini? Mbona kama hata kuongea kwenyewe una wasiwasi wewe mwenyewe. Umefanya nini huko kwa mume wako?
Tuelekezaga na sababu.
Ikupa mwanangu, sikukufundisha hayo. Naomba uniambie kwa nini umegombana na mmeo upo hapa nyumbani? Shida nini?
Mama, maisha yetu sisi yalikuwa magumu. Hadi ikafika stage nakosa chakula ndani. Ndio chanzo cha kumsaliti bwanangu. Yaani ni bahati mbaya tu mamangu.
Hey, nilijua tu dada, huwezi ukatoboa kwenye ndoa yako. Kiko wapi sasa?
Mwanangu,
Ile kazi umalizie wewe.
Mimi nasema msingi, shida msingi pale.
Wewe Bima, na shida nawe mara moja.
Sasa utakuja kumaliza kabisa hapo. Shika hii. Wewe umezana naye mdogo wangu. Nakubali. Fanya kazi vizuri sasa, sawa?
Uhakika brother.
Kwa kwani ongea na huyu mwamba huyu. Sawa jamaa, mimi utaongea jambo gani mimi nataka kuelewa mwanangu.
Sikia mwanangu, sisi sote ni wanaume au sio? Ni kama sisi sote ni wanaume, kuna vitu vingine natakiwa tuwe tunaenda kiwanaume. Mimi nimekuja kwako, cha msingi kilichofanya mimi nije kwako, mimi nimekuja kuomba tu mwanangu, yale mambo yote tu yaishi, kila mtu aishi kwa amani mwanangu, kwa sababu hiki kitu kinaniumiza sana moyoni mwangu, yaani nateseka mno. Nimekaa nimefikiria, nimeona nije niombe msamaha tu mwanangu, haya mambo yaishe.
umemsaliti mume wako eti kisa ni njaa? Unafikiri ningeshinda kukulea wewe? Kwani nyie mmekuwa sijawalea? Mnafikiri na baba yenu tulikuwa hatugombani? Mnafikiri baba yenu alikuwa na maisha kivile? Lakini niliwalea. Sikuwahi msaliti baba yenu hata siku moja. Mwanangu, umeanzaje kufanya vitu vya ajabu kama hivi? Mbona umenitia aibu? Mbona unanizalilisha mwanangu? Nitaweka wapi sura yangu? Wewe ndio wakumsaliti mume wako? Ndio nilichokufundisha mwanangu? Eh?
Mama, sikupenda mimi mwenyewe, ni shetani tu alinipitia mamangu.
Shetani! Shetani hadi kwenye ndoa.
Tulia na wewe.
Wale. Wewe umefika kwenye ndoa wewe. Upunguze kuongea Blandina.
Lakini mama, sina mwambia ukweli.
Ukweli gani? Unaujua ukweli wewe? Umeshaingia kwenye ndoa au na wewe ndio una ndoa ya kisirisiri hatujui? Mwanangu Ikupa, maisha ya sasa tunavyoishi hautaki kufanya hayo uliyofanya mwanangu. Maisha ya sasa hivi ni hatari. Maisha ya sasa hivi ni magumu. Unatakiwa unatulia kwenye ndoa yako. Angalia ulivyotutia aibu. Tutaipeleka wapi sura yetu? Nitamweleza nini baba yako mwanangu? Nini umekifanya hiki? Eh? Na nyie wadogo zake naomba mliangalie hili. Hii ni aibu kwenye familia. Sipendi hata nyie mje mpite kwenye njia ile aliyopita dada yenu.
Hii ni dunia na haya mambo yanapita.
Kwa hiyo heroini unagundua kama vile vitu vinauma. Mwanangu umeniumiza sana wewe. Na umebadilisha maisha yangu sana. Mimi yule mwanamke mwanangu hujui tuliko toka. Na nilipanga naye nini? Umeona?
Ni kweli nalijua hilo mwanangu. Ndio maana nimekuja tena kuomba msamaha kwako kwa sababu nimeshalitambua kosa langu. Si unajua kuna vitu vingine inaweza kuwa ni miemko afu mwisho wa siku nakuja kujua kwamba ulichokifanya sicho. Kwa hiyo nimekuja kwako, naomba uniwie radhi. Yaishe mwanangu. Nakuomba, niko chini ya miguu yako, sisi ni wanaume. Tufanye yaishe haya mambo mwanangu.
Sema nini Sam?
Nakusikiliza.
Mimi mwanangu maisha yaendelee. Si wote ni wanaume.
Ni kweli mwanangu.
Lakini mwanangu wakati mwingine kuja kufanyia kitu kibaya, sawa? Mimi inawezekana labda mimi nilikuacha, lakini mwanangu tambua mwanangu mke anauma mwanangu. Alafu mwanangu kama ni hizi hela wote wanatafuta, kwa hiyo Mungu kila mtu amwandikia kupata kwa wakati wake. Unaona? Kwa hiyo wewe kuleta dharau ukiwa na pesa kwa mdharau mwenzio ndio ukafanya unavyotaka wewe. Mwanangu unakuja kuishi na watu vibaya sana mwanangu. Wewe badilisha mfumo wa kuishi na maisha, mfumo wa maisha.
Hebu fikiria. Anaachika leo hii. Ana muda gani kwenye ndoa yake huyu? Leo anaachika. Mwanangu ninaomba kwa sababu hili limeshatokea. Sasa hivi tunatakiwa ukae hapa nyumbani. Mwanangu Ikupa, hakuna kustarehe kwenye ndoa, haipo. Hakuna anayeingia kwenye ndoa akasema kuna starehe kwenye ndoa. Ndoa mwanangu ni misukosuko. Ndoa sio starehe. Ndoa ni kuteseka, unafanya hiki, unafanya hiki, hivyo. Mwanaume unamvumilia. Unaelewa mwanangu? Hata mimi na baba yako tunaishi, tunavumiliana. Sio kwamba tumeishi kwa raha, hapana. Mpaka nyie mmefikia umri huo, ni mambo mengi ambayo nimeyapitia, lakini nimevumilia. Ndicho unachotakiwa ufanye mwanangu. Ndoa ina miaka 2, leo uko nyumbani. Umenitia aibu mwanangu. Eh? Ndoa ni kuvumiliana.
Ni kweli, ndio maana nimekuja kwako tena kuomba msamaha ili haya mambo yaishi, kwa sababu nimeshatambua yote haya.
Yaani hata kama anaishi aishe kweli, yaani aishe kwote, yani sio aishe kwangu afu mwingine uko unafanya tabia zako za kipumbavu hizo mzee. Unaona?
Hapana mwanangu, yaani mimi nimeshajifunza na nimeelewa na nimejua jinsi gani hivi vitu vinaumiza. Yaani siwezi kurudia sehemu yoyote ile. Yaani nakuomba, yaani siwezi kurudia, yaani siwezi nikafanya kitu chochote tofauti na ilivyo.
Sasa hii mwana mimi natambua mwanaume akishatambua kosa akishapiga magoti ujue kweli amekubali mwanangu. Sasa mwambe maisha mengine yaendelee baba.
Nashukuru mwanangu.
Fresh mwamba. Kidume.
Nakubali mzee.
Tukaze mwanangu.
Haina noma mzee.
Fresh baba.
Basi ngoja mimi naelekea maskani.
Sasa mmoja nilikuwa umeona dogo nilikuwa naye huyu. Kuna nini na niko site huko nafanya fanya kazi moja hivi huko.
Basi poa mwanangu, mimi nafurahi, amani sana.
Eh mwanangu poa. Fresh mwanangu. Naona na mji wangu kati huko mwanangu.
Poa. Haina noma.
Poa sana.
Fresh.
Kumsikiliza mume wako anataka nini, unamsikiliza. Ama kama umekosea unamuomba msamaha mume wako, maisha yanaendelea. Aliyekuambia kwamba ndoa ni kuolewa na kuachana ni nani? Mnasikia na nyie wadogo zake. Na nyie mko njiani. Mmeona dada yenu? Ndoa ina miaka 2 amerudi nyumbani. Sitaki na nyie kija kiwakute kama hiki. Unanielewa Blandina?
Ndio.
Naomba muwe hii iwe shule kwenu. Mzingatie hili. Tulieni mpate wanaume, muolewe, mkaishi vizuri na waume zenu. Sijui kama mnanielewa.
Tunakuelewa.
Blenda, unalia nini wewe? Wewe Blenda wewe? Blenda, unalia nini?
Mama, kama ndoa ndo hivi, mimi kuolewa sitaki.
Ha! Kwa hiyo utazeekea hapa hapa. Hutaki kuolewa? Lazima mwanangu na wewe upate mme wako. Utaolewa na wewe. Alafu ndoa mwanangu, kila mtu na bahati yake. Usifikiri labda changamoto alionayo dada yako na wewe utakuwa nayo hiyo hiyo, hapana. Ndio maana kila siku nawafundisha kwamba mtulie ili upate mwanaume aliye sahihi kwako. Unanielewa mwanangu?
Usiseme mimi siwezi kuolewa, hapana. Utapata, utakuta wewe umepata mwanaume mzuri ambaye anaweza kutulea na sisi wazazi wako na wadogo zako pia. Unanielewa mwanangu?
Nakuelewa.
Oh, ninachokiamini kinangeukia na ninachokitaka kinanikimbia. Mambo vice versa yaeleweki, mapenzi bila pesa ndo hayasomeki. Rafiki wa leo kesho adui, na tunapendana leo ila kesho hatujui. Kigeuke hu mapenzi, kigeuke urafiki, kigeuke wata ndugu jamani. Ninachokiamini kinangeukia na ninachokitaka kinanikimbia. Mambo vice versa yaeleweki, mapenzi bila pesa ndo hayasomeki. Rafiki wa leo kesho adui, na tunapendana leo ila kesho hatujui. Kigeuke hu mapenzi, kigeuke urafiki, kigeuke wata ndugu jamani. Ninachokiamini kinangeukia na ninachokitaka kinanikimbia. Mambo vice versa yaeleweki, mapenzi bila pesa ndo haya.